Sitaki kuwa na mwanamke. Kwa hata kama nitakuwa tu lijaa, itakuwa tu natembea na wanawake tofauti tofauti, lakini sitaki kuoa wala kuwa na kizazi. Kwa hiyo mimi langu tu ndo nitakuwa na hela, lakini sitokuwa na mtoto wala sitokuwa na mke. Umeelewa? Kuna nyoka mdogo nitapewa, kazi yangu mimi kumhudumia. Kwa hiyo kadi yule nyoka anavyozidi kuwa mkubwa, na mimi ndo mali zangu. Nimeshangaa kumbe jamaa umaarufu alikuwa nao huku na kule aliponipeleka, yani kule ndo anajulikana zaidi kuliko kufika pale anapokelewa na wanakijiji kwa shangwe, bosi bosi, kila mtu anakaa anaongea na vijana, watoto, wazee, nini. Jioni akaita wazee wa kijiji. Kuita akanambia, mmemwona huyu? Ndio, ni nani? Huyu ni mdogo wangu. Ananisaidiaga sana shughuli zangu. Kwa nimemleta huku, nataka tu mtupeleke kule nipopatia nini mali. Wazee kwa kuwa namfahamu akamwambia basi haina shida, inabidi kwa hapa imefika hii jioni, itabidi usiku tukae tuongee na mizimu tuwaambie, kesho asubuhi tuanze safari.
Yetu leo tumeonana na yule kijana ebana, ni kijana ambaye anapitia katika wakati mgumu sana, wakati mgumu sana. Mara mwisho tuliishia sehemu ambayo alipelekwa na rafiki yake kwa ajili ya kutafuta utajiri, ikatakiwa azikwe, afe, atoe funza, lakini ilimshinda, masharti yalimshinda, bado anapitia katika mahangaiko sana. Habari ya saizi kijana?
Nzuri tu, kwema.
Kwema, unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Aisee, naona ushalizoea jiji bana. Saa hizi naona kidogo ushakuwa mzoefu sana hapa mjini.
Bado hivyo hivyo natafuta.
Bado unatafuta.
Ndio.
Sisi leo hatujapata hata shida sana kukupata. Vipi lakini unaendeleaje?
Hivyo hivyo, kuna kukucha akukuchi, siku zinaenda.
Ndio. Aisee, tuliishia pale ulipoambiwa sharti la wewe kufa, ubadilike uwe funza, sijui ufagiwe, ufanyeje. Lengo ni kupata mali. Unasema ili kushinda. Kwa hiyo ikawaje? Unaweza ukaendelea?
Ndio. Baada ya mambo yale mimi kunishinda, ikabidi nitoke na yule brother ambaye nilienda naye kutoka kule Mwanza hadi kurudi nyumbani tena Kigoma. Lakini alikuwa analaumu sana, akapoteza gharama zake, ametumia pesa nyingi hadi kule kunipeleka, na hamna mtu mwingine ambaye angeweza kumpeleka. Ameniheshimu, lakini nimemwangusha. Baada ya matokeo hayo tumerudi, lakini mimi naye na yule brother hatuelewani. Kwa sababu gani? Anaona nimemwangusha na anajua labda naweza nikatoa siri. Kwa sababu gani? Hata mimi mwenyewe kumfuata ilikuwa ngumu sana hadi kuja kukubali na kunipeleka kule Mwanza. Baada ya kurudi huku maisha ndio hivyo tena kama magumu magumu, nikanajichanganya changanya katika shughuli ndogo ndogo, lakini bado tu nilikuwa na lengo langu kulitimiza.
Ukatishe kidogo. Kipindi umeferi yale masharti, yani uligoma, yeye mwenyewe kwake yeye ilikuwa ni ngumu sana na alichukia, aliona kama vile umeharibu gharama zake. Alikubali kukulipia nauli ya kutoka Mwanza mpaka kurudi Kigoma?
Yeah, kwa kuwa yuko vizuri alikubali, lakini tena mahusiano, urafiki, ukaribu kati yangu mimi naye ndo ukawa umeishia pale pale.
Ndio.
Kwa kama nilivyoelezea awali, baada ya kurudi huku nikanajichanganya tu shughuli za ndogo ndogo, natoka naenda kwenye masaiti ambazo ni kazi za ujenzi ujenzi. Napata hela huku hela kule, nikaa na make tu, lakini time yangu ikawa ile ile kupigania kupata pesa zaidi, kwa sababu tayari ambayo nilikuwa nayo, unajua kazi yenyewe za ujenzi leo watafanya, kesho hamna, kidogo kunakuwa kuna mtihani. Lakini Nakumbuka nilienda kufanya kazi kwa jamaa mmoja alikuwa anajenga kama ghorofa 3 hivi, ni sehemu ambayo kuishi yeye na familia yake. Mimi nika kila nikiamka pale na wahi nini, mwisho wa siku nika na ukaribu kati ya mimi na ule bosi mwenyewe anayejenga ile ghorofa. Baada ya pale nikienda nakaa naongea naye, vipi unaishi wapi, nikaa namuelezea background yangu, maisha yangu. Naye ila sikutaka kumwambia kama kuna njia fulani ambazo zilizopita kwa ule mtu, tunaongea tu mambo ya kawaida. Lakini baadaye kaa nafanya fanya naye kazi mara hivi, mara muda mwingine kazi hamna, atakuwa bwana mdogo wangu twende sehemu fulani, tunaenda namsaidia shughuli ndogo ndogo, naye ananipa pesa. Lakini kuna siku moja nimelala nashangaa kama saa 6 usiku yule brother ananipigia simu. Uko wapi? Nikamwambia nipo nyumbani. Upo nyumbani? Eh, na mazungumzo na wewe. Kama brother, saa 6 usiku na mazungumzo na mimi eh. Kwa kweli uko vizuri? Nikamwambia sasa mimi njoo. Mimi utanikuta nyumbani.
Na alikuwa anapafahamu.
Kwa sababu tulikuwa tushaka karibu tena kutoka kule tangu alipoanza kuna hadi tupo karibu. Kweli saa 6 usiku alikuja nyumbani. Nikamuuliza vipi bro? Akaniambia unashangaa ghafla. Nikamwambia na maongezi, nikamwambia kuna tatizo. Hapana, hamna tatizo lolote. Inakuwaje? Akaniambia dogo, unanisaidia sana katika shughuli zangu, hata katika masuala yangu ya pale ya ujenzi, umekuwa ni msaada sana kwangu. Hata muda mwingine unafanya kazi ambazo tofauti na ujenzi, ila unanisaidia kazi zangu binafsi. Kwa hiyo sasa naona una akili sana na mimi siwezi nikakuacha hivyo hivyo. Nikamwambia vipi bwana? Nikamwambia basi sawa, niacha mimi nikuache, kesho asubuhi mimi nitakupigia simu tukutane sehemu. Akaingia mfukoni akanipa kama 100,000 hivi. Siku zote alikuwa akinipa ananipaga tu pesa ndogo ndogo, lakini siku hiyo naona kaja usiku ghafla afa ananipa kiasi kile cha pesa. Kweli nikarudi ndani nikalala, lakini bado nafikiria kuna kitu gani, kuna nini huyu? Mbona ameniachia kiasi hiki cha pesa? Akaondoka. Ikafika kesho saa 12 asubuhi, mimi ndo nikawa mtu wa kwanza kumtafuta yeye. Baada ya kumpigia simu, bwana vipi? Akaniambia bwana njoo nyumbani. Ile hela unayo? Eh. Nikaenda hadi nyumbani kwake pale. Nikaenda kuongea ongea naye, vipi maisha, vipi hali yako ya kimaisha hivi na hivi. Tunapiga tu story. Akaambia dogo, umeona sisi tunapambana. Mimi tajiri mkubwa sana. Wote wananijua na mwenyewe nadhani unanifahamu. Lakini mdogo wangu, we bado kijana, bado una umri mdogo na una mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo utaishi hivi maisha hadi lini? Alivyokuwa anaongea kauli zile, mimi kichwa kinagonga. Kwa sababu nilikuwa na shauku ya kuwa na pesa. Kuna njia ambazo nilizopita, ila kuna vitu tu vidogo ambavyo mimi nilivyo fail. Kwa hiyo nikaona huyu naye anaweza pia akamsaada kwangu. Akaniambia sasa, umeona hapa ukiwa na hela kila kitu kinawezekana. Nikamwambia kweli. Lakini umeona mimi nina nyumba hapa, magari kama haya, wanawake watu wabaya sana. Kwa hapa mimi kama unavyoniona mimi siishi na mke wala familia nini, yani nipo mimi tu kama mimi na pesa zangu, maisha yanaendelea. Hakuna kitu ambacho kinachonishinda. Ila tu nataka na mdogo wangu naye nikusaidie. Na kile kiasi cha pesa si unacho? Nikamwambia basi sawa. Hiyo utakuwa nayo kama yeye pocket money. Hapa inabidi tufunge safari twende Mbeya. Kama nataka tuende Mbeya, nikamwambia basi sawa, haina shida.
Yaani mtoke Kigoma mwende mpaka Mbeya.
Haina shida.
Na wakati huo anakuambia msafiri kutoka Kigoma mwende mpaka Mbeya, tayari alishakueleza kwamba yeye utajiri wake anaupata kwa njia zipi, au alikufanyia kama surprise?
Yule brother alinifanyia kama surprise. Kwa sababu gani? Tangu alivyonifuata usiku, muda ule pale tunakaa tunaongea, ananipa vitu fulani, lakini yani alinipa tu shauku wa kuwa na hela hivi na hivi, tunaishi hivi hivi. Alikuwa mtu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo ikabidi tutoke hadi kwenda Mbeya. Baada ya kufika Mbeya kule napo ni porini. Ukifika kule yani nikakumbuka kama umbali ule ule wa mwanzo ndo naenda kukutana na umbali tena huo kwa mara nyingine tena. Ila kwa kunipa mwenyewe nikaona na shida, kwa sababu ni mtu ambaye alitokea kuniamini na mimi nikatokea kumwamini sana. Tukafika hadi kule. Sasa tukiwa njiani tunaongea, akaniambia dogo, mimi nataka huku twende sehemu, umeona mali zangu nilizokuwa nazo, mimi huku ndo nilipo zipatia. Nikashtuka, kumbe muda wote unataka kuniambia, kumbe ndo unataka mimi niishi kama wewe. Nitafurahi sana, nitafurahi sana. Da, kweli mtu wangu wa karibu. Basi mdogo wangu usiwe na wasiwasi. Au tuka tunaendelea na safari. Hadi kufika sehemu moja, akaambia lakini sehemu ambayo tunaenda hapa, kabla ya kufika kuna wazee wa kijiji wapo. Tunakaa tunazungumza nao, wao ndo wanatupeleka. Lakini tukiwa tunaenda tu hivi hivi sehemu yenyewe kuna masimba, majoka makubwa nini. Kaambia basi haina shida, kwa nipo naye ndo ndugu yangu hakuna kinachoharibika. Kwa hiyo baada ya kufika pale, yani nimeshangaa kumbe jamaa umaarufu alikuwa nao huku na kule aliponipeleka, yani kule ndo anajulikana zaidi kuliko kufika pale anapokelewa na wanakijiji kwa shangwe, bosi bosi, kila mtu anakaa anaongea na vijana, watoto, wazee nini. Jioni akaita wazee wa kijiji. Kuita akanambia, mmemwona huyu? Ndio, ni nani? Huyu ni mdogo wangu. Ananisaidiaga sana shughuli shughuli zangu. Kwa nimemleta huku nataka tu mtupeleke kule nipopatia nini mali. Wazee kwa kuwa namfahamu akamwambia basi haina shida. Inabidi kwa kuwa hapa imefika hii jioni, itabidi usiku tukae tuongee na mizimu tuwaambie kesho asubuhi tuanze safari. Kweli bwana wakakaa wazee, mimi bali zangu nikaenda kulala, lakini mimi shauku yangu ni yani mali, pesa.
Nikukatishe kidogo, kipindi mnasafiri kutoka baada ya kufika Mbeya, kusafiri kutoka ule umbali wa kutoka lile eneo la pale Mbeya kwenda kwa wale wazee, mlitumia siku ngapi? Au ni siku moja au ni masaa tu kuweza kuwafikia wale wazee? Na baada ya kufika kwa wale wazee mnasema tena mkasafiri kwenda.
Manyoka makubwa, kuna wanyama wakali. Kwa hiyo wale ndo wanakuwa ni walinzi wa ile eneo husika. Kwa hiyo ukienda pale kwa wazee wakiongea, kumbe sijajua ile wale wanyama wanafanya, unaweza ukaenda ukakutana hata na simba asikufanya chochote, joka mkubwa asikufanya, ndo njia zenyewe. Lakini uko unaenda tu hivi hivi lazima utakutana na changamoto. Ndio maana wakasema lazima ongee kwanza na mizimu huko.
Baada ya kuongea na mizimu nini kilichofuata?
Kesho yake asubuhi tukaanza safari.
Mizimu ilikuwa imekubali.
Wakasema mizimu imekubali, kesho yake asubuhi itabidi tuanze safari. Kuongozwa na mzee mmoja, umri wake umeenda sana.
Kaanza safari hadi tunakaribia eneo la tukio, na ukifika pale akasema tushakaribia eneo la tukio, nguo ulizokuja nazo hizi utakiwi kuwa nazo hizi hizi, na kule tunaenda pekupeku, tushatembea sana. Kwa hiyo kilichotokea pale tukabadilishwa mavazi meupe kuanzia ule mzee, mimi na ule jamaa. Unafungwa kama rubega. Unatakiwa uwe pekupeku ndo naenda.
Naingia.
Kwa baada ya hapo, baada ya kubadilisha mavazi tukaenda, ule mzee akituongoza. Baada ya kufika hadi kule tunakaribia tena watoto, tunashangaa tu, tunakaribishwa, karibuni, karibuni, karibuni. Ule mzee akaongea kwa lugha ambazo mimi mwenyewe sizifahamu, sijui aliongeaje mwenyewe, lakini mwisho wa siku akatupa go ahead, twendeni. Baada ya kufika pale akaniambia keti chini hapo. Baada ya keti chini akaniambia upo tayari? Upo tayari? Akaniambia basi kila kitu kama tulivyokuambia tuongee na mizimu, tayari tulishaongea na mizimu, tushakubaliana naye hadi kufika hapa. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kufuata tu mizimu inasemaje au inataka nini kutokana na mwenyewe nyota yako na uhitaji wako, unataka mali kiasi gani. Kama unataka mali dogo basi masharti yake yatakuwa hivyo hivyo madogo. Kama unataka mali ya size ya kati hivyo hivyo, na mali kubwa na hivyo jinsi utakavyoenda. Kama sawa, ila kwa nyota yako wewe ndio kwa wewe ni upambane, una hela nyingi nyingi sana. Una mke? Nikamwambia sina mke. Umeoa? Hapana. Mwanamke yote? Nikamwambia hapana, nipo mimi kama mimi na hangaika tu na maisha yangu, na brother ndo amekuwa msaada wangu. Basi haina shida. Mali utapata, pesa utapata, kila kitu kitaenda sawa. Ila kuna masharti. Nikauliza masharti gani? Sharti la kwanza, hutakiwi kuoa. Utakuwa na mali, pesa nyingi, lakini hutakiwi kuoa. Sharti la pili, unatakiwa pia usiwe na kizazi.
Sio la kizazi.
Sitaki kuwa na mwanamke. Kwa hata kama nitakuwa tu lijaa, itakuwa tu natembea na wanawake tofauti tofauti, lakini sitaki kuoa wala
Kuwa na kizazi.
kuwa na kizazi. Kwa hiyo mimi hela yangu tu ndo nitakuwa na hela, lakini sitokuwa na mtoto wala sitokuwa na mke. Umeelewa? Alafu wakaniambiaje pia kuna nyoka mdogo nitapewa, kazi yangu mimi kumhudumia. Kwa hiyo kadi yule nyoka anavyozidi kuwa mkubwa, na mimi ndo mali zangu. Kwa natakiwa niwe nafanya hivyo. Brother, kweli na shida na hela, natafuta hela, lakini nikifikiria wewe unatafuta hela ili iweje, baadaye uje kuishi maisha mazuri, familia, watoto. Leo hii mimi natolewa kizazi, sitaki kuwa na mwanamke. Ukiachana na sharti la kufuga ule nyoka, nikaona kwangu sio kesi, nitamfuga tu, lakini hivi vitu viwili kweli mimi namtafutia nani? Ndio kidogo hapo ikamtiani.
Kawa ngumu. Na labda nikuulize swali, hao wakati huo wanatoa hayo masharti ya wewe kutolewa kizazi, wewe kutokuwa na mke, ni watu walikuwa live wanaonekana mnaongea nao kabisa, au ilikuwa ni sauti tu inasikika ikisema?
Kama nilivyosema awali, muda wote tunaongozwa na mizimu. Yule mzee ni yupo tu kama tu kutupeleka, ni kama msala, kama nilivyokuambia huwezi kwenda pasipo kuongozwa. Kwa kule unaongea na mtu lakini hujui sauti Inapotokea we mtu tu anakwambia tu moja mbili tatu, fanya hiki na hiki na hiki.
Na wakati huo mpo na rafiki yako ambaye alikupeleka. Na yeye mwenyewe ulipata mfano kuwa ni mtu ambaye hana mtoto, hajaoa na anaishi maisha mazuri, au yeye tayari alikuwa ameshabahatika kupata mtoto?
Kwa bahati mbaya, umeona kama nilivyokuambia awali, yule jamaa nimemkuta akiishi yeye kama yeye, hana mke wala mtoto.
I say, hii ni hatari kweli. Na kwa faida ya watazamaji, maana hili ni tukio ambalo limetokea muda gani? Yani wanamaanisha kwamba ni mwaka gani? Maana ni tukio ambalo linaendelea kukusumbua mpaka leo, na hapo ulipo unaomba msaada. Wakati huo ulikuwa ni mwaka gani? Mwaka jana, mwaka juzi,
Hiyo tukio bwana kama ilikuwa 2012.
2012. Kwa hiyo ukapewa masharti, uliyakubali au uliamua tu kusema sasa basi?
Brother, hamna mtu ambaye asiyependa kuwa na hela familia yake iishi vizuri. Sasa unakuwa na hela, una mke, una kizazi, hiyo pesa inakuwaje?
Mtoto.
Bado pia natakiwa nilifuge ile nyoka.
Mtazamaji, huyu ni kijana ambaye anaitwa nani? Kadida?
Kidida.
Anaitwa Kidida. Ni katika harakati za mahangaiko aliyoyapitia na anayoendelea kuyapitia. Bado anamtafuta Mama Salama, lakini kabla hajampata, sisi imebidi tujue anapitia mahangaiko yapi. Alitafuta mali, aliendelea kutafuta mali, alikutana na masharti mengi mengi mengi, bado anaendelea kutusimulia hali aliyopitia. Wewe mlioguswa, utaangalia namna gani ya kuweza kumsaidia huyu kijana. Endelea kuwa nasi, panapo majaliwa tutaendelea na habari. Aise, baadaye.
Sawa, asante sana.
Haya.